Kuna dhambi ambayo ikifanyika haisamehewi. La taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Maneno haya Mungu mwenyewe anasema la taknatu, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu kwa makosa mlioyafanya. Tena Mungu pale ameita israfu. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi ambao mmefanya madhambi kweli kweli, ndio israfu, midhambi, mizigo kwa mizigo, mingine hata inaogopeka kusemeka, pamoja na midhambi mikubwa mlioifanya, Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehma yangu, rehma ya Mwenyezi Mungu. Idhafa hapa, idhafa tutashrifia min rahmatillah. Na watu wa ilmu wao wanakwambia Mungu akileta Allah sawa sawa, eh? La taqnatu min rahmatillah inna Allah, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa Mungu anasema anasamehe madhambi yote, mwingine anakwambia madhambi mengine yasamehewe. Mimi nashika neno la Mungu subhanahu, ila sikiliza, Mwenyezi Mungu inakuwa hamsamehi mtu unapofika nje ya mpaka wa kuomba msamaha, unakufa sasa, yani pale roho inatoka ndio unasema astaghfirullah. Ile Mungu hataki. Mwenyezi Mungu anakubali toba malam tugharghir, muda wa kuwa roho haijafika hapa. Una nguvu zako, mzima, uko hai, una akili timamu, omba msamaha hapa. Dhambi iwe itakavyokuwa, itafanyaje? Soma Riyadhus Salihin. Kuna mtu kaua watu 100 na akaomba dua msamaha, akafanyaje? Hivyo kuua watu 100 kidogo, sikwambieni mtoka hapa mkawaue. Najibu swali kwamba je, kuna madhambi yanayosameheka na madhambi yasiyosameheka? Jawabu, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Kuna wengine wanasema shirki, shirki pia inasameheka. Inafanyaje? Shirki maana yake nini? Ni kumwabudu asiyekuwa nani. Leo nakwambia Saidina Umar bin Al-Khattab unamjua umjui? Hivi ya kuabudu mti? Hakuabudu mti. Je, katika watu wa peponi yupo hayupo? Lakini alikuwa mushriki au hakuwa? Na wote wengi waliokuja, wakina Abu Dharr, wakina nani, wote walikuwa washirikina huko, wakaacha ushirikina wakaja katika Uislamu. Ushiriki bado ipo. Kwa hiyo hata shirki, mtu akiamua kutoka kwenye ushirikina akarudi kwa nani? Ndio maana utaona hizi zote humu zinazotajwa kuhusiana na nani? Washirikina tu hizi aya. Mushrikuna rudini huku, taalau ila kalimati sawa. Wanaambiwa wale wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, taalau ila kalimati, njoni huku. Maana yake wakija huku yani anasameheka. Tumeelewana? Basi hata kama ulikuwa wewe ndio unaabudiwa, wacha kuabudu. Hata kama wewe ndio ulikuwa unafanya ukasema jamani, mimi sio Mungu jamaa, Mungu wa kweli yupo, pia unasamehewa pamoja na uungu wako. Mbaya ile hutaki, umeng'ang'ania huko huko. Kuna kitu inaitwa al-israr. Mungu anasema walam yasirru ila ala ma fa'alu. Israr ni kung'ang'ania madhambi, kama tulivyosema jana, ni mlevi tu mpaka umezeeka, ni mlevi tu, msela tu, mlevi hii mpaka unakufa, hii ndio dhambi hizi hazisamehewi, kwa sababu hujasema astaghfirullah, hujarudi kwa Mungu. Lakini rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ulivyokuwa, kwa namna mwambie Mwenyezi Mungu. Ona ile jana tumesemaje ile Sayyidul Istighfar, tukaielezea kidogo. Allahumma anta rabbi, Mwenyezi Mungu wewe Bwana wangu mlezi, la ilaha illa anta, hakuna mola wa haki ila wewe, khalaktani, umeniumba, alafu wa ana abduka, na mimi ni mja wako, abulaka bi ni'matika alayya, nakiri neema zako kwangu, wa abuu bi dhambi, na nakiri madhambi yangu. Sawa, nakiri madhambi yangu. Basi kama ulikuwa unatengeza vinyago au wewe ndio watu wanakufanya kinyago mkubwa wa kuabudiwa au, lakini ukisema umerudi kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, Mungu anapokea. Allahu wa rasuluhu.
Kwa hiyo shekhe sijui amesimamia kitu gani mwalimu, eh? Kama akasema kuna dhambi hizo hazisamehewi, sijui mtoto wa zina, sijui nini, dhambi zote. Jamani, nimepewa hela nitia mfukoni, eh? Asante. Mwenyezi Mungu awabariki.